Bara hizi ni ripoti za ENT, ni time ya kukupitisha huko mitandaoni kuangalia what's happening, what's trending, nini ambacho kinachoendelea, nini ambacho kimetokea, au sio? Sasa tunafahamu kwamba usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni kati ya wale wasanii ambao waliojumuika na wasanii wengine kwenye mkesha Mwenge wa Uhuru pale wilaya ya Ilala. So Diamond alikuwa ni miongoni kati ya wasanii ambao wamefika pale kwa ajili ya kutoa burudani, right? Sasa tunafahamu kwamba sasa hivi kuna misunderstanding huko mitandaoni baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambaye yeye sasa hivi amejiita mume wa mtu, licha zile changamoto, licha ya zile rumors huko mitandaoni ya kwamba wawili hawa huenda walioana baadaye waliachana, lakini Diamond usiku wa kuamkia leo alikiri mbele ya mamia na maelfu ya watu ya kwamba yeye ni mume wa mtu, au sio? Sasa nataka nikupe time ya kumsikiliza Diamond wakati mwenyewe akizungumza namna ambavyo alivyoshawishika, kwa nini ameenda kwenye show hiyo huku akimwacha mke wake Zuchu na akienda kwenye show hiyo. So inavyoonekana pengine mambo ni mazuri mazuri, au sio? Mimi nilijua kwamba Diamond itafika time ataendelea tu kuzungumza kama ni kweli ama ni hapana, lakini time imefika, au sio? So hatimaye ameweza kuzungumza. Yo, here's the report za ENT, just call me Diswaga, unaweza ukaniita pia Today.
Niwaambie kitu. Siku ya leo mimi sikuwa vizuri kwenye afya.
Mimi sikuwa vizuri kwenye afya.
Nilikuwa najisikia kuumwa umwa.
Kwa najisikia kuumwa umwa.
Unajua ukishakuwa uko ndani ya ndoa, yani kuna kanamna
Ukishakuwa uko ndani ya ndoa, kuna
yani kuna kanamna unataka ujifungie ndani tu.
unatakiwa ujifungie ndani tu, unafanya mambo yako unaeka.
Unafanya mambo yako na unaeka. Sina kula kiwalani sasa hivi. Si ndio? Yaani nilikuwa nataka tu, yani nilikuwa mimi nafanya mambo yangu tu.
Tu.
Lakini nikwambie kitu.
Kitu.
Kakaangu Jerry Silaha.
Kakaangu Jerry Silaha.
Kakaangu nani? Huyu mtu mimi brother yangu sana.
Huyu mtu mimi brother yangu sana.
Kanambia mdogo wangu, ndugu zako
Kanambia ndugu zako
wa Ilala, ndugu zako wa Ukonga, ndugu zako wa Gongo la Mboto, ndugu zako wa Airport, wana jambo lao la Mwenge leo.
wa Ilala, ndugu zako wa Ukongo, ndugu zako wa Gongo la Mboto, ndugu zako wa Airport, wana jambo lao la Mwenge leo.
Akanambia mdogo wangu, najua unajilia vitu vyako mdau.
Akanambia najua unajilia vitu vyako mdau.
Akasema vipozi kidogo, naomba njoo ukutane na ndugu zako, watafurahi ukifika.
Akasema vipozi kidogo, naomba njoo ukutane na ndugu zako watafurahi ukifika.